Na umeona nilivyotokea Max Nzengeli Day.
Max Nzengeli Day.
Naam.
Kwa siku hii ya Max Nzengeli Day na kwa namna ambavyo umeushuhudia mchezo, unadhani Max ni kitu gani ambacho amekukosha zaidi, na katika siku yake ni kitu gani ambacho amewakosha wachezaji wa mashabiki nyewe wa Dar es Salaam Young Africans?
Kwa mara ya kwanza tangu anajiunga Yanga ndo anashinda na anashinda magoli mawili. Labda niseme tu, wananchi tumeenjoy, nyoyo zimeburudika, ni Max Nzengeli Day na goli zake kaweka. Tuacheni tujidai, si ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika weka mbali na watoto. Ni winga machachali akili kwenye ubongo, anajua sana boli mwite Mbappe wa Kongo. Ni Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wenye malengo, ni mwalimu wa nidhamu, heshima kuchomekea. Balaa
Balaa kweli kweli.
Naam.
Kwa namna ambavyo unashuhudia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na michuano yote ambayo inashiriki kwenye ligi kuu, ndio mchezo utakaofuata. Mbali na hapo, mmevuka kwenda kumfuata Al Merrikh. Tuanze na game ya Al Merrikh, game ya CAF, kwa sababu malengo ni makubwa sana kwenye michuano ya CAF Champions League. Mnaenda kucheza na Al Merrikh, nayo ina experience kubwa katika mashindano haya. Kwenu nyie mmeichukuliaje hiyo timu ambayo mnaenda kukutana nayo, timu pinzani?
Kwanza Young Africans tulitoka kwenye klabu bingwa ukanda ule wa Sudani, tulipigwa na Kazao Al Hilal. Safari hii hatutakubali ile kitu ijirudie, na sisi tunataka kufuzu. Tunakutana na Al Merrikh, atapigwa nyumbani, atapigwa kwao, atapigwa home, atapigwa
Awe. Haya, Al Merrikh atapigwa kwao, afu atakuja kupigwa na hapa nyumbani.
nakwambia. Sijajua nani ataanza nyumbani, sijui mimi sababu sijajua, lakini ila vyovyote itavyokuwa, mimi nataka ushindi.
Ni trendi ya bao 5-5. Mchezo ulioisha kaumia mtu 5 hapa hapa Azam Complex. Na mchezo huu pia kaumia 5. Kwa anayekuja, salamu gani mnamfikishia?
Pole sana JKT. 5 jumlisha 5 10, 10 toa 2 basi.
Nani? Una maana gani?
Anakufa goli 8 yule JKT. Na Masai bure wao. Anakufa goli 8.
Jeuri hiyo mnaitoa wapi?
Unapaka Mzwazwa, una Stephane Aziz Ki. Yaani da Engineer Hersi apewe maua yake sana. Rais Hersi apewe maua yake. Yaani ifika kipindi kwa usajili kuna watu wakasema sasa ndio wanasajili nini? Tukaonekana maboya. Kwamba tulikuwa tusajili majina sijui ngoma, tulitulia. Sisi tunaleta mtu paka Mzwazwa. Watu hamna kitu, mablichi tu acheze afizi kwa mkono nani? Mdogo mdogo ana score, mdogo mdogo ana score. Ni swala la muda.
Leo kuna mabadiliko kwenye kikosi na bado matokeo yamekuwa ni manono, matokeo yamekuwa ni mazuri tena zaidi. Nadhani kwa wewe jinsi unavyotazama timu yako nzima, ile first 11 iliyoanza kwenye game iliyopita ya dhidi ya Asas na katika mchezo huu wa marejeano pia dhidi ya Asas, unaona ni kikosi gani ambacho kiliperform vizuri zaidi? Angalikuwa kocha alisema kwenye mechi ile baada ya kutamatika timu haikuwa na mchezo mzuri kama alivyokuwa anataka yeye. Je, kwenye kikosi kilichoanza leo tumeshuhudia mchezo mzuri na magoli mengi. Wewe kwako unachukulia, ukivipima vikosi viwili kati ya kile na hiki, ni kikosi gani ambacho kimekukosha zaidi?
Kikosi cha kiliopita.
Kilichopita kilishinda bao 2-0, hiki kimeshinda bao 5-1.
Na kwa mchezo huu, kumbe mchezo huu hawa.
Unalinganisha mchezo huu na huu,
Kumbe KMC na basi kikosi kile kimenikosha.
kimekukosha zaidi?
Kilichoshinda goli 5. Nyingi.
Tunaangalia wingi wa magoli.
Takwimu wa magoli na mpira mchezo. Paka Mzwazwa. Na ifika kipindi na mimi Jeff Mauzwazwa.
Tumuongelee yule profesa, wewe unamuonaje? Unamuonaje?
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza, huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Umeona fundi kama Iniesta uwanjani anatakata. Yaani tumempima DNA ni De Bruyne mtupu.
The Boom.
Mtupu.
Hakika.
Nakwambia. Yaani kuna wachezaji ni mabichi, wachezaji ushogolo ushogolo, lakini huyu ni balaa. Kama Antonio, kama Nio yule.
Haya bwana Fumau, asante sana.
Pamoja sana.
Na leo ni siku ya Max Day na naona kama kawaida
Unajua mimi nimecheza sana mpira basi tu wameniroga.
wamekuloga.
Nilienda kwenye mechi mguu kavimba. Walikuwa wanajua hapo yangu hayo.
Asante sana.
Pamoja sana.
Nikutakie siku njema.
Inshallah inshallah.
Inshallah.